Shughuli ambazo tumezifanya kuadhimisha siku ya mwananchi ni kama unavyoona hapa, tunafanya shughuli za usafi. Tumefanya kuna baadhi ya wapenzi wa Yanga ambao jana walikuwa wamejitolea damu. Mwaka huu tunategemea tufanye vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa nyota wengi ni wale ambao wamekwenda kuchukuliwa katika timu na watu wameweza kununua mikataba. Kwa hiyo ina maana kwamba moja kwa moja ni wazuri, tofauti na wale wa mwaka jana ambao tulikuwa tunaletewa wengine bila kufanyiwa majaribio, matokeo yake kila mtu aliweza kuyaona uwanjani. Matarajio tunategemea kwamba timu ya mwaka huu itakuwa nzuri na tunategemea kwamba tutaleta ushindani na pia kuweza kuchukua ubingwa.
Mimi kama mpenzi wa Yanga nimefurahi sana timu yangu kuja kufanya usafi na kushiriki nao katika mazingira ya hospitali. Kimsingi ni kweli kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Mimi na imani safari hii Yanga iko vizuri na itafanya vizuri kwa sababu usajili umekaa sawa sawa. Tunasubiri tu pale ambako muda utafika, basi tuna imani tutakuwa kwenye nafasi nzuri, ukizingatia sisi ni mabingwa wa kihistoria.
Nasikia raha kujumuika katika sherehe hizi za kilele cha mwananchi pamoja na jamii nzima ambayo tuzunguka kama katika maeneo kama hospitalini. Nasikia faraja sisi wana Yanga. Support kabisa, kwanza kabisa kwa kila mwana Yanga kwanza ni kuwa mwanachama, aweze kuchangia moja kwa moja timu yake. Tunajaribu kuambia hao wapenzi na mashabiki kuweza kuunganisha, kuweza kuwa na wanachama ili waweze michango iweze kufika moja kwa moja kuweza kunufaisha klabu.
Nimeshukuru kwamba mmenifanyia usafi wa kutosha kabisa, na naamini kwamba mtaniachia na vifaa leo ili sisi tuendelee. Wakati nyie mnaenda Dar es Salaam sasa kuazimisha siku yenyewe, sisi huku tunaendelea. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana Wanayanga, tuendelee kuwa pamoja.